All right. Okay. Mr. Doto, nakupa mic, karibu ongea mawili matatu, zeni utamkaribisha Dr. Kibona. Baada ya Dr. Kibona kuongea mawili matatu, utaanza Doto tena kwa mara nyingine au kwa mara pili utaongea, zeni atakuja kumalizia Dr. Kibona. Asante, karibu sana Mr. Doto, karibu.
Asante sana moderator wa Binance Tanzania, tunakushukuru kwa huu uwanja, niseme ni uwanja wa mapambano kuhusiana na elimu yetu ya cryptocurrency. Inazidi kukua, maarifa yanazidi kuongeleka. Ndugu zangu, habarini za leo, pioneer mliopo hapa, lakini pia crypto, natambua hapa tunao makundi matatu ya watu wenye uweredi mkubwa kuhusiana na mambo ya sarafu mtandao. Kwa hiyo ningependa tuweze kuhudhuria elimu hii ya Pi Network, pia mtandao ambayo imekuja kutoka mwaka 2019 mpaka sasa bado ipo inaendelea kujengwa. Kwa hiyo karibuni sana ili tujumuike kwa pamoja kushare haya maarifa na yaweze kutusaidia. Ya, asante sana, naomba kumkaribisha Dr. Kibona wasalimu kidogo.
Asante na wasalimu wote, na safari imeanza, tuko pamoja. Asante sana.
Asante sana Dr. Nani, Brother Alfonso, naweza kuendelea na kipindi?
Hello?
Brother, anaweza kuendelea na kipindi?
Yeah, unaweza ukaendelea kiongozi. Karibu.
Aya, asante sana. Ya, nafikiri sito share screen kwa sababu ya network. Network kidogo mazingira bado yanasumbua sumbua. Kwa hiyo nimeona kidogo ina scratch. Sijui huko.
Unasikika, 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 unasikika kiongozi.
Hello? Ah, okay.
Karibu. Yeah, unasikika. Yeah.
Asante sana, asante sana. Ndugu zangu Watanzania wenzangu, leo tuna fursa ya Pi tunayo mikononi mwetu, na fursa hii ningependa tuweze kujifunza sasa, tujue yenyewe imeundwaje na kwa nini sasa imekuwa na community kubwa na watu wanaisubiri na mahitaji yake sasa kulingana na namna ilivyojengwa. Kwanza ningependa kuanza na Pi Network ni kitu gani? Pi Network ni sarafu ya kidigitali alimaarufu kama cryptocurrency ambayo imelenga kufanya uchimbaji wa sarafu za kidigitali kupatikana kwa watu wengi na rahisi zaidi kupitia simu ya mkononi, tofauti na sarafu zingine za kidigitali kama vile Bitcoin ambazo zinahitaji vifaa maalum vya kompyuta na nguvu kubwa ya umeme. Kwa uchimbaji wa Pi Network imeundwa ili kuwa na uchimbaji wa kirahisi ama kirafiki. Naweza kutumia neno kirafiki kwa sababu inaweza ikamata sana. Unaweza kubofya kwenye simu yako ya mkononi bila kuhitaji rasilimali nyingi, kwa maana ya fedha ama tuseme labda vifaa vyenye gharama kubwa, kwa maana nishati ya umeme na nini, kama tulivyoshuhudia labda nchi ya Kenya wao wanafunga masuala ya sola sana ili waweze kuchimba Bitcoin, na nchi zingine hata El Salvador imefanya hivyo, hata Russia wamefunga wao umeme wa jua na umeme wa upepo. Kwa hiyo kwenye Pi Network sisi tunachokitumia, tunatumia simu kuweza kurahisisha kufanya uchimbaji, na imeupdateiwa mtandao wake ama blockchain ya Pi ni Web3 sio Web2, manake ina seva zenye nguvu zaidi. Kwa hiyo vipengele muhimu vya Pi Network. Namba moja, uchimbaji kwenye simu ya mkononi. Watumiaji wa Pi Network wanaweza kuchimba sarafu za Pi moja kwa moja kutoka kwenye programu ya simu. Uchimbaji unafanyika kwa kubofya kitufe mara moja kwa siku.
Maana yake so unakaa kwenye nini, unakaa labda kuanzia asubuhi mpaka jioni unaangalia tu namna unavyochimba. Hapana, ni mara moja tu kwa siku, tena hata sekunde moja haizidi. Umeona? Kwa hiyo wanasema kwamba hutohitaji nguvu ya umeme wala kompyuta ili kufanya maji. Hiyo ni namba moja. Namba mbili, wanasema Pi Network itumie Consensus Protocol. Pi Network inatumia Stellar Consensus Protocol kwa makubaliano ya mtandao ambayo ni itifaki salama inayoruhusu nodi kufikia makubaliano ya juu shughuli kwenye mtandao. Nafikiri tunaelewana vizuri. Kwa hiyo tunaposema Stellar Consensus Protocol, maana yake Pi Network ina makubaliano imezingatia makubaliano ya namna gani hata mtu ambaye tuseme ana vifaa vyenye gharama kama hizo nodi anaweza akaingia akachimba, lakini kwa makubaliano maalum ambayo yapo katika huo mfumo wa Pi Network. Lakini wanasema namba tatu, mtandao wa kijamii. Pi Network inahimiza kujenga jamii yenye nguvu ambapo watumiaji wanaweza kuingiliana, kushirikiana na kusaidiana katika kujenga na kukuza mtandao wa Pi Network duniani. Hivyo basi, namba nne inatueleza mchakato wa KYC ili kuzuia udanganyifu na kuhakikisha kila mtumiaji ni. Hello, mnanisikia?
Halo, tuko sawa, tuko sambamba, tuko sambamba.
Hello, hello. Yeah, tuko pamoja?
Tuko sambamba.
Okay. Asante sana, asante sana, nashukuru.
Ya, unasikika vyema.
Haya, kila mtumiaji ni rahisi ama kila mtumiaji anayetumia Pi Network ni Network ina mchakato wa kufanya know your customer KYC ambayo watumiaji wanapaswa kukamilisha ili kudhibiti tuseme labda kwa wale watu ambao watafadhili vikundi vifu, alafu kuna wale ambao matumizi mabaya ya kifedha mpaka wanaleta athari kwenye jamii. Kwa hiyo kwenye Pi Network kuna kitu kinaitwa Know Your Customer. Kwa hiyo hiki kinalenga zaidi kwenda kulinda usalama wa mali, cha kwanza, cha pili usalama wa raia ama jamii ya eneo husika kulingana na matukio ya kijamii ambayo yanatokea makubwa makubwa, ili yasije yakaharibu miundombinu. Kwa hiyo imezingatia sana, sana masuala ya fedha namna yanavyoendeshwa duniani, lakini sema kwamba namba tano hiyo, kazi za masoko ndani ya network lenga kuunda mazingira ya masoko ya ndani ambapo watumiaji wanaweza kutumia sarafu za tuseme za Pi kwa kununua bidhaa na huduma duniani. Hiki kipengele namba tano tunaweza tukazungumza kwamba kwa lugha nyepesi tu Pi Network imelenga zaidi kuleta huduma duniani. Lengo ya kuleta huduma ina maana Pi inalenga zaidi kwenda kununua bidhaa na so kwenda kufanya labda trading, kufanya exchange kwenye masoko mbalimbali au kufanya yani kivyovyote vile ambavyo tumezizoea hizi sarafu zingine, maanake yenyewe imejikita zaidi katika utoaji huduma. Kwa hiyo hiki ndo kipengele namba tano ambacho sasa inajenga masoko ya ndani. Kwa mfano kama Tanzania hapa, naomba kulitolea ufafanuzi. Sisi kama community ya Pi Network tunao wafanya biashara ambao tumewajenga kutokana na mradi wa Pi ama mkataba wa Pi jinsi unavyojieleza. Sasa kuna Watanzania ambao wanauza bidhaa zao kwa Pi, na hata sisi wenyewe tunatengeneza matamasha ya wazi tunakusanyika pale tunauziana vitu kwa Pi. Lengo tu ni kuweza kukidhi white paper namna ilivyoeleza. Na hiki chote nilichokiandika hapa kwa lugha ya Kiswahili ni kwamba nimejaribu kusogeza elimu ili iweze kuwafikia kila mmoja na tuweze kuielewa. Kwa hiyo Kwa mantiki hiyo Pi Network tuseme ni kama lipa kwa cryptocurrency, tofauti na hivyo tulivyokuwa tumezoea, labda kama Bitcoin tuta trade, tuta stake, tuta hold, lakini mwisho wa siku tutabadilisha, alafu tutafanya transaction kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kununua huduma, lakini yenyewe inalenga utatuma Pi to Pi na 100%. Kwa hiyo hiyo ndo kipengele namba 5 na ufafanuzi wake. Lakini hatua za kuanza na Pi Network. Unaweza kuanza na Pi Network kwa kupakua program ya Pi Network ambayo inapatikana Google Play Store au Apple Store na kusakini kufanya usajili. Namba hiyo ni hatua za nini? Hatua za kufungua akaunti. Namba 2, unda akaunti kwa kutumia nambari yako ya simu au akaunti ya Facebook. Ina option mbili tu. Utatengeneza pale password na utatengeneza username na utafanya confirmed na basi utaendelea na taratibu za uchimbaji. Lakini bado namba 3 inasema kwamba chimba Pi. Kila siku bofya kitufe cha uchimbaji ili kuanza kuchimba Pi. Unaweza kuongeza kiwango cha uchimbaji kwa kualika marafiki zako kujiunga na nini na mtandao wa Pi. Kwa hiyo na namba 4 wanakamilisha KYC ili kutumia Pi zako. Maana yake hapo baadaye sasa umeshazichimba, umefanyaje, siku zimeenda, unahitajika sasa uweze kukamilisha Pi zako zihame. Utafanya KYC, utatumiwa kwenye simu yako, utakamilisha kama ilivyoelezwa hapo juu. Nafikiri nimeizungumzia juu. Lakini wanasema kwamba shiriki na jamii, jiunge na mijadala mbalimbali ama majadiliano ndani ya nini ya program ya jamii na Pi Network kwenye nini, kwenye mitandao ya kijamii ili kujifunza zaidi na kushirikiana na wengine ama wenzako. Malengo ya Pi Network. Uchimbaji wa kidigitali, mfano kuunda mfumo wa nini wa kiuchumi, uchumi wa kidigitali unaotumia nini, unaotumia watu wengi duniani kote. Mpaka sasa tutambue tu Pi Network ina watu zaidi ya milioni 55 ambao wanafanya uchimbaji, lakini Pi Network watu waliojiunga na Pi tu tuseme toka mradi ulipoanza. Mradi huu ulianza mwaka 2019 na waanzilishi kutoka Stanford University na ni maprofesa wa computer science ambao hawa wawili, wa kwanza ni Dr. Nicolas Kokkalis, lakini wa pili ni Dr. Fan ambaye huyu ni Mchina, huyu mwingine ni Mwingereza lakini ana uraia wa kuishi Marekani, alafu huyu mwingine ni Mchina ambaye naye ana uraia, na wamefanya kazi kutoka chuo cha Stanford University pale kwa muda mrefu sana, lakini mpaka sasa wameweza kujikita zaidi na ujengaji wa nini wa mfumo huu. Kwa hiyo imelenga zaidi kuleta nini, kuleta huduma duniani. Lakini wanatueleza kwamba unaweza kufanyaje, unaweza kupata Pi zako kirahisi kwa kuweza kushirikiana na watu ama jamii inayokuzunguka kwa maana ya ku create awareness na mambo mengine yeah. Nafikiri mpaka hapo tuko pamoja, si mnanisikia au network bado imenitoa kwenye level?
Ya, kwa kweli kiongozi umeelewekwa vyema kabisa, tumekusikia, tunakushukuru sana kwa somo zuri.
Ndio,
Ulikuwa unasikika vyema. Ya, tumekusikia vyema kiongozi.
sawa, naweza nikamalizia kidogo.
Ya, karibu.
Usalama na udhibitishaji, usalama na udhibitishaji kwenye mazingira salama ya kutumia nini, kutumia Pi. Ndugu zangu, katika huu mradi wa Pi Network mpaka sasa kuna usalama mkubwa sana ambao unalindwa na mapioneer, kwa sababu mkataba ama white paper ya Pi imempa nafasi kubwa sana mtu ambaye anachimba sarafu hii ya Pi Network ambayo ni cryptocurrency kama zilivyo cryptocurrency zingine, ila tofauti yake tu ni hii ni lipa kwa Pi na zingine hizo ni asset.
Bitcoin leo ni asset, Ethereum ni asset, ndio maana ina value. Kuna muda inapanda thamani inashuka, lakini Pi tunaelezwa ni stablecoin na ina mkataba wa makubaliano ambapo sasa sisi kama jamii tuna uwezo kukubaliana iingie na price gani, na tukafanya mchakato kuiwezesha ndani ya blockchain kweli iwe hiyo bei imepita, na kingine kuonyesha kwamba sisi tuna uhitaji kiasi gani, na ndio maana mwaka 2022 tuliweza kufanya competition ya bei mbalimbali, na bei ambazo zilikuja kuonekana the best winner ni dola 314,000 na dola milioni 1 na milioni 3 pia. Kwa hiyo hizi bei zimeweza ku competition kwa muda mrefu sana 2022, 23, na ilikuja kuonekana mwaka 2023 pewa mrejesho kwamba bei ya dola 4,000 imeshapita, na tukaingizwa kwenye mchakato namna gani tunaweza kuiwezesha ndani ya blockchain yake ili iweze kufanya transaction na kuonyesha kweli sisi tumeonyesha ile nia kwamba tumechagua dola 314,000 na tutaitumia katika biashara. Kwa hiyo mwaka 2023 watu tulianza kufanya barter trade, lakini baadaye tukafanya barter trade ambayo ilitangazwa na core team duniani ndani ya siku 5 ambayo ilikuwa inaitwa Pi Fest, na tumetoka pale tumeendelea kufanya barter trade. Tumekuja kutangaziwa tena barter trade ndani ya mwezi wa tatu kwamba tuendelee kufanya barter trade ili kuikomaza ekolojia ya Pi. Mpaka sasa tunatarajia pia ndani ya mwezi huu wa sita mwishoni, no, mwezi wa tano mwishoni na mwezi wa sita mwanzoni au katikati tunatangaziwa Pi Fest 2. Lengo ni kufanya majaribio sasa, maanake mwanzo yalikuwa ni majaribio ya wallet ya Pi ili kuweza kuonyesha uwezo iliyowekewa hii wallet yake hii Pi ya nini, Pi network na blockchain yake. Kwa hiyo hapo tumeshafaulu, tunategemea kufanya majaribio ya ununuzi, na haya majaribio ni international. Kwa hiyo kuna kampuni ama kuna app ambazo zimejengwa ndani ya mfumo wa Pi ambazo app hizi ziko zaidi ya 600 app ambazo tayari zimeshapitishwa kabisa, zimekizi vigezo kuweza kutoa huduma duniani, na app zote ambazo ziliomba duniani nakumbuka mwaka jana zilikuwa app zaidi ya 5,000, ila ambazo zimeshapita ni app 600 ambazo zinatarajiwa kuanza kutoa huduma hivi karibuni. Na kumekuwa na hamasa kubwa, tumaini jipya, lakini pia hata kuona namna gani tunaweza kufika kileleni mapema. Kwa sasa tuko open mainnet phase 1 kwa lugha nyepesi tu, hii ni phase 1. Phase 2 ni open mainnet kwa ajili ya ku exchange kwa mtu kama anataka fiat, anataka labda akae na pesa fulani au anataka cryptocurrency kwenda ku hold yuko Bitcoin na nini. Kutakuwa na pair ambayo itamwezesha tu yeye kuuza, kuibadilisha Pi, lakini hakutokuwa na pair ya kuinunua nini ya kuinunua Pi. Kwa hiyo mimi naomba nikaribishe kama kuna maswali kidogo, alafu baadaye nimkaribishe Dr. Kibona. Asante sana.
Tunashukuru Mr. Doto. Nadhani aanze tu nanili, aanze tu Dr. Kibona kwa sababu kama ni maswali watu watauliza mwishoni maswali. Kwa hiyo kama kuna kitu chochote kwa mtaruhusiwa kujibu, kila mtu atakuwa anajibu kulingana na jinsi anavyolielewa swali kutoka kwa wasikilizaji wetu wa leo. Kwa hiyo nadhani angeendelea tu Dr. Kibona. Yeah, nadhani afanye tu hicho kitu kiongozi.
Asante na shukuru.
Halo.
Dr. karibu Dr.
Yeah, alikuwa ametoka na nadhani ameshaingia tena.
Ya, kuna mgonjwa alitumbukiza simu yake hapo.
Oh, pole sana Dr.
Pi Network.
Pole.
Asante sana, huduma kwa jamii. Pi Network, neno Pi, wanafunzi wote mashuleni katika zama zao za mahesabu wana neno la kutuambia. Kwa muda mrefu wameitumia Pi kama sehemu au chombo cha mahesabu, wakichukua mzingo wa Mfalme Sulemani alipojenga hekalu lake, alijenga bahari tatu ndani ya lile duara moja la dunia.
Alikuja mtu kutoka Tiro na Sidoni, kaifanyia mahesabu akapata ile 314159. Safari iliendelea ya kuwa kifaa cha mahesabu katika mgawanyo kilichodumu kwa muda mrefu bila kujua baadaye kitakuja kusimama wakati dunia inabadili sura yake kifedha. Cha pili nacho kimefanyika hakikujulikana. Pi Network imetoa mwaliko. Mwaliko wa Pi, nimesoma historia kadhaa za nyuma, sijawahi ona mahali dunia imetoa mwaliko mkubwa kujiandaa kwa tukio kubwa liwashirikishe raia kwa namna ya pekee kwa ngazi zao zote, kutoka ngazi ya Ikulu mpaka masikini aketie kwenye jiwe la kusagia. Pi Network imejitahidi. Nimejaribu kupekua mitandao kadhaa, nimejaribu kufukunyua ndani ya mtandao huu wa blockchain ya teknolojia hii ya teknolojia hii blockchain technology, Kiswahili technology, kwenye blockchain ni aina fulani ya broko kama la simenti ambalo ndani ya mnyororo wake ambao ni chain mna sarafu nyingi humo, tukiitoa Pi peke yake kwa kunyumbulisha Kiswahili, kuna aina nyingine ya sarafu zipo tangu 2018, zipo tangu 2019, zipo tangu 2020, mpaka zingine kwa makusudi nikatumbukia ili niwe nazo nizijue kwa nini ziwe tofauti na Pi wakati zilianza zamani. Zingine zina watu milioni 27, zingine zina watu milioni 22, zingine na kuendelea. Lakini Pi imebeba dunia, inaondoka nayo kwenda milioni 60 huko au kasoro, ingawa kwa lugha ya wazi ni zaidi ya milioni 60 tayari watu wameshaingia ndani ya Pi. Hiki kitu ni cha kwanza duniani nikilinganisha na safari ya fedha duniani. Kwa nini huna budi kuwa ndani ya Pi? Hapa ndipo utajua kwa nini ulichelewa kujiunga Pi. Sarafu za awali hazikualika watu ili zitengenezwe, ni nyundo zikaanza kupondwa. Watu wanasubiri tukio la ajabu, wanaambiwa sarafu mpya hizo za zamani tupa. Noti, nakumbuka ilikuwa mwaka 1815, ajenda ilizuka tutengeneze pesa za noti. Kikao kilikaa, hakikumaliza mjadala, kilikaa tena, kikakaa tena, walikaa mara tatu, Verona, Vienna na Chieri, 1815 AD. Wakawaza, wakapata jibu, wakaanza kutengeneza pesa za noti zinazobebeka ziwasaidie katika mchakato mzima wa kufadhili kupambana na magaidi ulimwenguni. Wakati ule magaidi wakubwa walikuwa ni Waprotestanti waliosumbua sana dunia. Kipindi cha Counter Reformation kinapotaka kuisha, hapo ndipo ikazuka pesa ya noti itumike kumaliza kabisa matatizo yaliyojitokeza na hawa watu yasije yakazuka tena duniani. Waliamua wachache na wakatekeleza, na likawa tayari ni tukio. Noti tunazo na tunaendelea nazo. Zilikuja kwa nia ya ajabu ya mapenzi yao na matakwa yao, lakini zimekuwa ni pesa za dunia nzima. Hatukualikwa. Wenzetu walimwengu, raia waliokuweko, hata habari hawakuwa nayo, ila waliambulia mabadiliko tu na amri na imla na twende ni tuteni. Vitu vilienda kwa veto. Dunia imesafiri vizuri sana kutoka mwaka 1815 hadi 1915, miaka 100. 2015, miaka 200. 2024, miaka 209. Ukitoa hii miaka 9 kurudi nyuma, mwaka 2013 tukio la Pi lilianza, ijapo historia ya ujenzi ilianza nyuma.
Lakini mfumo halisi ulioanza kujionyesha na umejitokeza, hata akahojiwa Kokkalis kwamba mbele yako siku hiki kitu ulichosimika msingi leo kama kitakuja kujitokeza alafu kikapata changamoto kali, unafikiri kingeinuka na thamani ya shingapi? Alitaja kati ya dola 4,000 na 6,000 kwamba hakiwezi kushuka bei ya 4,000 na 6,000. Ilikuwa mwaka 2013, 14, 15, 16 mpaka mwaka 20 ni miaka 8, 21 ni miaka 9, mpaka leo tuna miaka almost 13. Imekuwa katika safari ndefu, na ndani ya miaka 13 wakachukua miaka 4 kuanzia 20 mpaka 24 kuialika dunia. Tarumbeta zilisikika miezi ya Disemba 2019 kwamba kuna tukio la pekee lilionekana kwa namna ya pekee sana katika vyombo vya habari mbalimbali, tukio la uzinduzi wa jambo liitwalo sarafu ya Pi ulimwenguni. Kabla ya kuisubiri Pi Day ya mwezi wa tatu mwaka 2020, ilizinduliwa kwa kishindo kikubwa mno kwa ngurumo na vifijo vingi vilishitua ulimwengu mzima. Kutoka hapo dunia iliacha kutazama tusarafu twingine na kugeukia Pi kwa namna tofauti. Sarafu zingine zikaitwa ni sarafu za biashara ya kawaida, lakini Pi haikuitwa sarafu ya biashara. Kutoka wakati huo huo ikaanza kuitwa sarafu ya manunuzi, ikaitwa ni sarafu ya matumizi ya ndani, ni sarafu ya huduma kwa jamii. Wakaweka neno lao zuri utility token, kwamba hii itakuja kuwa ni utility popote mwanadamu atakapokuwa, hatahitaji pesa nyingine tena. Kwa nini? Dunia imechoka na kitu kinachoitwa noti hizi mnazoziita fiat money. Pesa hizi zilizotengenezwa zimetusaidia sana mpaka leo, zimekuwa na mgawanyo mkubwa wa kibepari na ukandamizaji. Noti ya Tanzania siyo noti ya Uingereza, dunia inaona. Noti ya Amerika siyo noti ya Zambia. Ulimwengu umeshuhudia mengi katika neno noti. Noti zingine mpaka gunia ndipo kanunue suti. Wakati mwingine anachukua kamoja tu anarudi na sanduku la suti nyingi, hata hakaishi kale kanoti. Huu wote ulikuwa ni mpango wa kuikandamiza dunia, kuitengenezea utumwa mamboleo, ili watu wakae chini ya uongozi wa watu wachache wanaoitwa, kikosi hicho duniani kinaitwa World Sabers, kinachochekecha dunia. Ni kidogo mno hicho, kinaigeuza geuza na kuikaanga kama mahindi kwenye frying pan. Ndio mwendo wa dunia umekwenda mpaka wanasayansi walipoketi. Waliketi kidogo kwa muda mfupi, nikikumbuka, si mbaya nikigusia kidogo tu huko, kwa sababu kuna husika na kuzaliwa kwa Pi. Kusafirisha pesa hizi za noti na makorokoro yake ya shilingi hizi za magome, hizi koini za peni, hizi tambala, ilileta shida sana ulimwenguni. Walisema tutengeneze noti kurahisisha katika kuzisafirisha. Wakagundua kuitoa hiyo noti bara moja uitupe bara lingine, lazima ibadilishe iwe ya lile bara. Kitendo cha kuigeuza iwe ya lile bara inayokubalika na bara lile, huyu huku analipa mpaka roho inauma. Waliteseka sana mpaka mwaka 1998 ndipo kwenye kikao kule Japan, Satoshi Nakamoto alileta hoja kwamba nimepata majibu yaliyotutesa kwa miaka 22. Walimwambia majibu gani unayo kuhusu ufumbuzi wa kusafirisha fedha? Akawatajia mpango mzima huu wa sarafu ya kidijitali. Wakati huo anawaza kuibua sarafu inayoitwa Bitcoin. Alichekwa sana na kufukuzwa kwenye kikao. Aliondoka nje, kawaambia wenzake, Hii kitu sijui kama itapita na mashaka, maana kwanza nimefukuzwa alafu nimechekwa sana. Wanasayansi aliowaajiri walimtia moyo vizuri, wakasema anzisha zoezi. Ukweli zoezi lilianza. Kwa waliosoma mambo ya mapinduzi ya sarafu za mtandaoni, cryptocurrency revolution, na waliosoma pesa za mtandaoni za interneti, money of the internet, watakuwa wanaelewa vizuri yaliyojiri wakati ule mpaka ile sarafu ya Bitcoin ikaanza. Mwisho, baada ya mwaka na nusu tu, safari ilianza ya kushangaza. Pesa nyingi mno zilisafirishwa kwa gharama ndogo sana, wanaita ni kama gas fee ya kusafirishia. Dunia ikashituka, mamilioni yote haya kwenda Marekani yamesafiri kwa senti ndogo kiasi hiki. Hatukuelewa Bitcoin ilikuja na ajenda gani duniani, walianza kuikumbatia. Kwa nini Bitcoin? Bitcoin, sababu ya msingi ni moja nzuri, kibarua, mtaalamu na mjenzi wa Bitcoin ndiye huyu leo ndiye mwenye kumiliki sarafu ya Pi inayoitwa mtandao wake wa Pi Network. Kipindi fulani hapo katikati, miaka 2010 kurudi chini, dunia iliingiliwa upande wa maimaili, yaliyumba sana. Hawa ndio waliookoa maimaili duniani yakatengamaa. Ni wanasayansi wa ajabu sana, wenye nguvu, tena wazoefu wa miaka mingi. Kilichofanyika kwa wafanyabiashara wa Bitcoin, walipanga kwenye cha kwao hiki watakachomiliki, kosa lile lolote ambalo mabepari wanaweza wakainyakua waitawale isiwafae jamii, kosa hilo walithibiti lisije likatokea. Wakalinda mazingira, wakahakikisha uzoefu wao wa kile kizuri walichotengeneza kimeifanya dunia kupunguza mzigo. Ilipopita hapa katikati, hata shahidi hakuwepo, hakuona, wala serikali yako na serikali nyingine ile hawana habari, wamelala. Watu wanafanya miamala, wakasema hiki tiki. Hasa wanapojenga cha kwao chenyewe cha kwetu halisi ambacho kitatakiwa kiiokoe dunia, uzoefu walioupata ambao mabingwa wote kuanzia wanasiasa na watu wa kawaida wanajivunia kitu ambacho hawa ndio waliojenga. Wanapoambia tuliwajengea hicho kama majaribio, dunia inashituka. Ehe, sasa hivi wanajenga chenyewe ili kuifanya dunia istarehe. Wakakiita sarafu ya kila mtu duniani. Itakuwa sarafu ya manunuzi kwa kila bidhaa duniani. Lazima ikubalike kila nchi, kwa kuwa kila nchi inanunua. Iingie katika kabila, lugha na jamaa, kwa sababu hao ndio wenye mahitaji ya kila siku. Kwa sababu sarafu za zamani zilihusu kusafirisha mapesa, sasa hii itahitaji ianzie chini kwa wasio na kitu na namna ya kuimiliki. Tusifanye kununua kompyuta uweke attachment ya kifaa ili kiweze kuzunguka. Kila mwenye kumiliki simu mkononi, wakaunda mpango mzuri ambao ninyi wataalamu unaoita algorithm, ambao haunyonyi betri, haunyonyi simu yako, hauharibu au kulemea data. Ukisha washi unaingilia tu data ili utumbukie kwenye kile chumba basi. Ukifika kule ukakuweka sawa, ukatoka ukazima simu, chenyewe kinaendelea, hakitegemei mambo yako ya simu yako. Ili masikini yeyote aweze kuminya, aweze kuminya. Kuminya kwenyewe ni kusukuma gurudumu likutengenezee mahitaji ambayo baadaye ndiyo yanaitwa sarafu utakayoitumia kununulia bidhaa. Kwa lugha nzuri, tulitakiwa milioni zote 60 za Watanzania Kama watu wazima tuko milioni 30, kama watu wazima wenye kumiliki simu wako milioni 20, hawa watu walitakiwa wote milioni 20 wawe mapayonia wa Pi, kwa sababu moja, wana simu zinawakamua kuanzia intaneti kuja ma Instagram, kuja sijui ma WhatsApp, vyote Facebook zinawakamua, tena zinaegemea data. Hayo mitambo yote tunayo tunacheza nayo sasa hayana hata faida, ila hii ina faida na ni bure. Haikamui data, haikamui betri, haileti uzito kwenye simu yako kuilemea. Kama kuna mtu ana kasimu ambako unaweza ukakatoa roho kwa WhatsApp, lakini kwa Pi katakwenda vizuri, manake memori yake ni ndogo, ni chini ya GB 1, bado inasafiri vizuri bila tatizo. Kama ndivyo, kazi tuliyonayo ni kualika, ni kualika na kualika. Kila anayesikia aone fahari kujiunga kwenye Pi Network. Mbili, tatu, Pi kama ni ya wanajamii iliachwa mitaani. Sauti zilisikika miaka 21 kwenye vikao huko, zikavuma zikakomaa miaka ya 2022. Kwa kuwa ni pesa ya watu, itakuwa mali ya watu, imejengwa kwa ajili ya watu, ni watu watakaoamua thamani ya pesa hiyo. Vikao vimeendelea. Wapo waliopendekeza dola 4,000 siku ya uzinduzi iwe kwa Pi moja, wapo waliopendekeza dola 6,700 kwa Pi moja na kadhalika. Lakini yupo aliyenyamazisha ulimwengu akafafanua kwa kina, alikuwa upande wa Uchina na ni Mchina, kwamba hii 314 ambayo ndiyo Pi ya wenye mahesabu waitwao walimu, namba yao tuienzi, namba yao isiachwe ikafutwa, tutafute Pi kwa kuipa thamani nyingine, tudumu kwenye ile. Kumbukumbu zilirudi nyuma wakati mjenzi alipokuwa naandaa sarafu hii, aliiandaa kwa thamani ya wakati ule, bloko moja ndani ya blockchain. Bloko hilo lililopimwa ni ya madini ya dhahabu lenye thamani ya dola 60,000 na kitu, mabloko yakiwa matano yawe na dola 314,159. Kwa
Jamani, naona Dr. Kibona amelost, so tumsubirie, anaweza kajoin tena, itakuwa ni network kwako. Okay, karibu Dr. Kibona.
hapo
Ya, unasikika, unasikika.
nimerudi.
Ya, unasikika, unasikika.
Bloko tano, zile bloko tano za dhahabu zenye thamani ya 314,459, 159. Dunia iliposhituka kwamba huenda bei itazidi kuwa, itakuwa kubwa zaidi, wakasema mfano wa mama mmoja yuko pale, ni mjane peke yake, ameimaini Pi kaimiliki, sasa anaanza kuiishi Pi hiyo, yanunue uwanja, amegue hapo hapo, anunue usafiri, amegue familia iendelee kuishi ndani ya kasarafu kale kale kamoja, mahitaji ya safari na kurudi hapo hapo. Ikaonekana huyu mtu kwa Afrika ni mtu atakayeishi maisha marefu mazuri kwa kuimiliki Pi kwa muda mrefu. Sasa kwa kuwa Pi si ya Waafrika, Pi ni ya ulimwengu. Thamani ya Pi kwa dola 300,000 hata leo hii kununua nyumba New York, New York City, nyumba ya 300,000 ni nyumba ndogo sana, ila ukienda ndani huko kama Tabora, yani uingie ndani kama Missouri, uingie ndani Kansas City, uingie ndani huko Iowa, huko hata Chicago, California, Na huku upande wa Orlando, Florida, nyumba ya 300,000 ni ndogo, ndio pamoja na New York. Ikaonekana hiyo ni pesa ndogo, baadaye itahitaji kupanda zaidi, walau ikagonge dola milioni 1 kwa Pi moja. Dunia yote iliposikia wakati huo vikao vya hackathon vimeketi, ikampigia kura yule wa dola 300,000 na kitu, kwa kuwa ndiyo kusudi la wajenzi wa Pi. Kama itapiki, tulishaanza mchakato, umeenda pazuri na imeonyesha imekubalika. Taarifa za wazi za kutoka kwenye vikao vya ndani, wasemaji wao walioko nje, hata vikao vya juzi na kikao cha kesho, si ni kesho kingine, vyote vimeonyesha wazi wazi imepita na imekubalika, mpaka shinikizo la umma limeamka. Sasa tuanze uzinduzi, yaani dunia iko tayari. Ujumbe wangu kwa msikilizaji, Pi ndio maisha yako ya kesho. Kama yule mama katika benki ya Muungano wa Ulaya, yule aliyesema kwamba the journey of digital currency is already started. Now we are on the move. Mwendo wa wale wa Ulaya waliambiwa wazi wazi kwamba safari hii imeanza chini ya maongozi ya legislator, hayatanyamaza mpaka tumefikia suluhu. Sasa mko free kutumia sarafu ya noti, kutumia Pi. Baadaye dunia yote itaachana na kitu kiitwacho noti. Tutaenda kama tulivyoacha santuri zile kubwa, umeweka unamsikiliza mangerengere ngerengere, kitu fulani kinachana kwenye santuri kinaenda. Tumeacha. Tukaja kwenye VCD tumeacha. Tukaja kwenye digital decoder, hii digital video decoder, yani DVD, nayo tukaacha, ndio inafutika futika. Tumekuja kwenye flash, sasa hivi zinakuja chip za kwenye simu zipo, sasa hivi zitakuja chipu za kuchomeka kwenye kidole chako, unaifukia hapo, daktari anakusaidia kwenye ngozi inakaa. Wewe ni kugusa milango tu ya gari ya nyumba, unagusa runinga zako zinawaka, mtu hakioni, umevaa hata hakionekani. Dunia iko safarini, kama inaondoka na tayari imeshaanza kukimbia. Tunakokwenda tumshukuru, hajatuacha yatima rais wetu. Ni mtu mwenye kuona mbele. Alipokuwa anatuarati, hakutuarati sisi tulioketi katika mahali pa mjinga, pa wasiojua, the ignorance people. Alikuwa na waarati wasomi wa nchi hii waliolala usingizi kuliko waketio mahali pa mjinga, kwamba tuwe makini, tuamke, tunakokwenda dunia ilishapiga gwaride, iko mbali. Siku moja niko Chicago, nimetokea Orlando, Florida. Mi natoa hela mfukoni ninunue kitu, tuko hapo, alafu mzungu mmoja kashtuka, why are you walking with money in your pocket? Nikasema Africa, hii ni kitu cha kawaida, unajaza hela kwenye mfuko zinatuna wakuona una hela. Wakacheka kweli, wakasema no, don't walk with money in the pocket, use cards, use online money. Anything you do, do online. You ask a question, ask her online. Don't ask anybody. Dunia ilishaondoka, wenzetu hawakuwepo. Wakati huu tunahangaika sisi na noti noti, wao noti ni za kuzungumza, lakini wanavyolipana hata uzioni mkononi. Dunia imefika pale ya lazima. Kama ndivyo, ajali yake ni ipi kwa wale wanaokataa kujifunza na kuondoka? Kuna siku watu watakuwa wakiibiwa na mapesa kwenye ma briefcase. Anapokimbilia polisi, polisi nauliza, ulikuwa umeshika hela? Ndio. Ulikuwa nazo mkononi? Ndio. Hela tangu lini tulishakataza watu wasitembee na hela? Kuanzia wakati huo mitandao ilipobadilika, wewe unatembea na hela. Kesi ya kwanza mshtakiwa ni wewe kwa kutembea na hela, ukaleta dhambi machoni pa waizi. Tunakokwenda ni kugumu mno, ambako kutatulazimisha kubadilika na kukufuata. Ni shauri wanapai popote, mwambie ndugu yako, mwambie jirani yako, msaidie yeyote atakaposikia habari hizi, ni habari njema kwake. Kama ni uchumi, hakuna siyepigana vita. Nenda Kariakoo waangalie vijana, nenda masoko ya Mwanza hapo mjini waangalie watu hawalali, Nenda masoko yoyote makubwa, ndipo utajua. Ukiwahurumia sana na kutuma barabarani, kawatazame madereva. Madereva ukandwa viuno na wake zao nyumbani havitulii. Wengi ni wagonjwa wa ugonjwa wa mgongo tunaita lumbago, kwa kuwa wananyonga usukani mpaka jua linatoka usiku kucha wakizitafuta pesa. Hawa wote hawajawahi nyamaza, ila wakijiunga na Pi mbele yao watatulia na amani ya nafsi zao itaburudika. Asanteni.
Wow, tunashukuru sana dokta kwa maelezo mazuri. Kwa kweli tumepata mawili matatu, tunashukuru sana dokta,
Asante, nashukuru.
asante sana. Yeah, jamani, walimu wetu ndo hao wameongea, Mr. Doto Matondo na Dr. Samson Kibona. Nadhani tumesikia. Kwa sasa hivi kinachofuata ni maswali na majibu. Kwa kama kuna mtu ambaye ana swali basi atauliza, lakini kabla hatujaendelea na maswali, basi na mimi ningeweza niulize kwa walimu wetu wote wawili, Dr. Kibona pamoja na Doto. Mimi nataka niulize, ni kama yani sasa naweza kusema kwamba ni kama mwakilishi, naweza kusema kwamba ni kama mwakilishi wa baadhi ya maswali. Hivi kwa nini hii Pi Network imekuwa ikichimbwa kwa muda mrefu kuanzia 2019 mpaka sasa hivi hatujawahi kuona mabadiliko ya aina yoyote? Kwa nini inatumia muda mrefu kiasi hicho? Naomba kujibiwa, zeni wengine watakuwa wanafuata kuuliza maswali zaidi. Asante.
Ndiyo.
Ya, inaruhusiwa kujibu wote wawili, hata kama mmoja atajibu mwingine atakavyojibu kulingana na jinsi anavyoelewa. Mnaruhusiwa wote kujibu maswali kulingana na jinsi nilivyouliza. Asante.
Okay, nashukuru. Naweza nikachangia kidogo pia. Pi Network haijachelewa kwa mwendo wa Pi. Dunia ina vigezo vingi, vigezo vihusianavyo na fedha, si tu kukubalika kwenye kampuni ya mtengenezaji. Kwanza kupiga hodi kwa raia mpaka waikubali, kuna utaratibu. Ukiruhusiwa kwa raia, ndipo raia waanze kuhabarishwa, ni safari nyingine.
Hello, naona dokta ametoka, mtandao kidogo nasumbua sana.
Naona nimerudi, eh?
Karibu karibu.
Nimerudi,
Hakika hapo Dokta.
nimerudi.
Eh, umerudi.
Okay.
Kwa kweli.
Na kwa kuwa KYC ni sharti moja makini na muhimu, na kuna kiwango kingine kinahitajika. Idadi kubwa ya watu hufanya thamani ya sarafu kuwa kubwa zaidi. Si idadi ya watu wa nchi yako. Idadi kubwa ya nchi nyingi ziitambue hiyo sarafu, yaweza kuitwa sarafu ya ulimwengu mzima. Ni sawa na ugonjwa epidemic ni wa upande fulani. Ugonjwa ukiitwa pandemic kama corona ni kila taifa. Sarafu inatakiwa iwe kundi la pandemic. Hatua zote hizo ili zifikiwe zinachukua muda mrefu. Ndio maana kwa thamani ya Pi itakavyokuwa, kwa ulimwengu ulivyoipokea, ndani ya miaka 4 tu, juhudi kama hii ni michache imeenda kwa spidi angalau. Asante.
Okay, shukran sana kiongozi.
Na naweza kuongezea kidogo kwa Dr. Kibona, amechanganua vizuri sana.
Kwa kweli kiongozi, asante sana. Natumai wote waliomo humu wameelewa, lakini naomba kuongezea jambo moja kuhusiana na kuchelewa kwa mradi wa yetu kwenye Pi Network. Inayo michakato ama majukumu maalum ambayo ipo kwa sasa inayatimiza. Mfano mzuri tuseme ujenzi wa application duniani kwa ajili ya huduma zote zinatakiwa zisukwe ndani ya blockchain ya Pi. Lengo ni kudhibiti kuja kuibia fedha za watu na kutokana na wimbi la matapeli duniani, kutokana na mabadiliko ya teknolojia ama tunavyozungumza blockchain technology pamoja na duniani ambayo yanazidi kukua. Kwa hiyo hicho ndo kitu cha msingi. Cha pili ambacho nataka nijaribu kuzungumza ni namna gani itakavyoweza sasa kuendelea kutoa huduma kwa watu wengi, kwa sababu mpaka sasa tunao zaidi ya watu milioni 100 ambao wamejiunga na Pi, lakini watu ambao wako active ni milioni 55 wanaosomeka ndani ya mfumo wa Pi. Lakini ukija kwenye watu ambao tayari wamepata migration hawafiki hata milioni 10, lakini watu ambao wamesha pass KYC au know your customer KYC ni watu ambao wako milioni 10, nafikiri milioni 10 mpaka milioni 11 mpaka sasa. Kwa kipindi hiki, kwa mfano kama sasa hivi tunavyoongea, kuna update ambayo imetoka kila mmoja wake wa mawasiliano na core team inaeleza mambo ya migration, namna gani tunaweza kuwataarifu watu wetu ambao tumewalika ili wawe wanafuatilia application ya Pi na kuangalia kama KYC wamepata, na tunao mchakato wa kufikisha at least watu waliopasi KYC milioni 15 na migration angalau milioni 10 ambayo ilitolewa roadmap, nafikiri ilikuwa mwezi wa 12, kama sio wa 12, ni wa 11 mwaka jana. Kwa hiyo hapa ndipo penyewe ambapo sasa tupo karibu sana kuliko na kipindi wanatoa roadmap. Tulikuwa nafikiri tulikuwa milioni 4 tu, alafu migration tuko milioni 2. Kwa hiyo sasa hivi tuko spidi sana na Pi nyingi zimeshahama na open mainnet iko mbioni, ndio maana tukapewa phase 1 kwa ajili ya kufanya majaribio ya mara kwa mara ili kukomaza ekolojia. Asante sana.
Okay, shukrani. Yeah, jamani, majibu ndo hayo wametujibu walimu wetu wa leo. Ni kwamba sasa hivi ni muda wa watu sasa kuuliza maswali. Tuulize maswali ya namna yoyote ile, jinsi unavyoitazama au unavyoilinganisha na crypto zingine, kwamba labda hizi cryptocurrency zingine zinatumia ICO, tunaita initial coin offering. Na kwa nini hii haina utaratibu wa Pi? Maanake ni baadhi ya mijadala ya watu mbalimbali ambayo ndo inatengeneza mazingira kwamba huenda Pi Network isiwe na impact yoyote kwenye mfumo wa crypto, tunaita blockchain technology, sawa. Kwa hiyo ningeomba watu maswali mbalimbali yaulizwe. Hawa watu ni watu wako vizuri zaidi, wako makini kuifuatilia vizuri hii Pi Network. Kwa hiyo tuwe free kulingana na jinsi tunavyoifikiria hii Pi Network. Kwa hiyo cha msingi zaidi tuwaulize na tuwe huru kila kitu chochote ambacho kinakusumbua kichwani kuhusiana na Pi, sana sana tunavyolinganisha na hizi sarafu mtandao zingine, ni vema zaidi ukauliza kwa kuwa huru, kwa nini hii Pi Network inaonyesha iko tofauti na sarafu mtandao zingine, kwa sababu huwa hatujajua muda mwingine kwamba hakuna kitu chochote ambacho kitakuwa kiko constant. Maana dunia inabadilika na kubadilika huku kwa dunia kunaendana na mawazo tofauti. Maana dunia ingekuwa ina mawazo aina moja, tusingekuwa na mabadiliko kiasi hiki, kiasi ya kwamba tumeshafikia hata hatua mtu yuko nyumbani kwake sasa hivi tunaongea kwa pamoja. Hii ni teknolojia na hii teknolojia inabadilishwa na mtu mmoja, na ikumbuke kwamba nataka niendelee hapo kulingana na jinsi inavyobezwa Pi Network kwamba hii dunia wote hatuwezi tukafanana, na kuto kufanana huko ndo kitu cha msingi zaidi, kwa sababu huwa dunia tunaamini kwamba inabadilishwa na mtu huyu mmoja. Mawazo ya mtu mmoja ndo yanaibadilisha nini? Yanaibadilisha dunia. Hakuna kitu chochote ambacho kitakuwa constant. Constant ni wewe kuzaliwa. Formula ya kuzaliwa tu ndo ipo kwa kila kiumbe, kwamba hiki kiumbe kama ni nyoka atazaliwa nyoka, hiyo ndo formula iko constant. Lakini masuala ya teknolojia haiwezi kawa constant, lazima kubadilika, na haya mabadiliko yanatokana na utofauti wetu wa kimtazamo Na huu tofauti wetu wa kimtazamo ndo huo huo ndo mzuri zaidi na huo ndo unaleta mabadiliko makubwa zaidi ya maendeleo ya hii dunia, kuonekana dunia pale ni mahali salama na penye starehe za kutosha kupitia nini? Kupitia teknoloji. Kwa hiyo ningeomba sasa tuulize kwa kufahamu, tuulize maswali kwa kutaka kufahamu, tusiulize maswali kwa kuibeza hii Pi Network. Kwa upande wa kwangu mimi naiona hii Pi Network ni project ambayo ni nzuri kulingana na jinsi nilivyoifuatilia. Kwanza kwa sababu hata ukiangalia yenyewe haina hata ugumu wa kufanyaje, wa kuichimba, kwa sababu haihitaji pesa yako zaidi ya kuchimba tu, kubofya kitufe kila baada ya saa 24 basi inakuwa imeisha. Lakini kwa mtazamo wa watu wa aina mbalimbali ni vema zaidi tungefanyaje, tungekuwa tunauliza kutaka kujua. Alafu kingine, kuna baadhi ya watu huwa nimewamute hapa. Kwa mfano Bujiku una share video pamoja saizi una share screen sasa hivi. Ni vema zaidi tukawa tunafuatilia nini? Tunafuatilia taratibu za nini? Taratibu za kipindi ili kutengeneza nini? Kuto kutengeneza disturbance kwa walimu wetu wanavyokuwa wanatujibu. Kwa Bujiku nimekuna lini kumute kwa mara kwanza, lakini naona bado naendelea. Ilikuwa ni vema zaidi ukafunga hiyo screen, kwa sababu unapokumute mimi nitakukosesha uhuru zaidi wa kufanyaje, wa kutaka kuuliza hata maswali mengine. Jamani, nadhani tuanze sasa, ndo kipindi cha kuuliza maswali. Tuwaulize hawa walimu wetu wa leo, tuwaulize kwa undani zaidi juu ya hii nini, juu ya hii Pi Network. Asante, karibuni sana jamani kwa maswali.
Asante sana kiongozi, nashukuru sana sana. Nina maswali mawili. Kwanza kabisa kabla sijauliza swali, nikushukuru Mr. Kasonzo kwa siku ya leo kwa ajili ya kuconnect hichi kikao pamoja na viongozi ambao wamepresenti pamoja na Mr. Don. Niwashukuru sana kwa kitu kikubwa ambacho mnakifanya kwa kweli, hongereni na tunaona impact kubwa kwenye nchi yetu kwa kiasi kikubwa sana. Mimi nina maswali mawili. Swali la kwanza nataka niulize tu kwamba kwenye Pi Network wale ambao wanafanya KYC, je, mtu anaweza akawa na akaunti zaidi ya mbili au tatu na akafanya KYC zote kwa pamoja yeye mwenyewe? Hilo ni swali la kwanza. Swali la pili, kuna mining mates, unaweza kufanya mining then ukawa na coin zako zile za Pi na kuna watu uliwaalika. Je, hao watu wasipofanya KYC kabisa, manake zile Pi ambazo zilitakiwa zimigrate ziende zile ambazo utakiwa zilipwe baada ya wao kufanya KYC hautazipata kabisa? Yaani hayo ndo maswala yangu ya msingi, maswali mawili tu kiongozi. Shukran sana, asante sana kwa presentation nzuri viongozi. Ninawapa hongera. Asante kiongozi.
Yeah, karibu walimu, naona mmesikia maswali, karibu.
Asante, asante. Swali la kwanza sijalisikia kidogo, ni mtandao ulinitoa, lakini la pili nimelielewa vizuri kwamba inamaanisha watu ambao wamewalika wasipoendelea kuchimba ama hawajapata mwaliko wa KYC, vipi zile pai ambazo walizipata kupitia wao, je, zitamigrate? Ndivyo kiongozi ulivyouliza. Hilo ndo swali la pili, ila la kwanza sikulisikia.
Yes, hilo ni swali la pili. La kwanza niliuliza
Hili ni swali la pili.